Nimewambia kwamba wakati mwingine una hali fulani unayoipitia, kuna tatizo unalolipitia, kuna shida unayoipitia, lakini kwa sababu hujaingia ndani katika ulimwengu wa roho ili kujua kwamba hii shida inatokana na nini, wewe unafikiri ni kimwili tu, wewe unafikiri hili jambo ni kupambana kimwili. Hata wakati mwingine unataka kugombana na ndugu, unataka kugombana nao kimwili kwa sababu unafikiri ni kimwili. Nataka nikuambie kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako kinyume na kazi yako na biashara yako na ndoa yako na familia yako limepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu unanisikia?
Amen.
Na leo hii utukufu wa Mungu uko hapa, maarifa ya utukufu wa Mungu yako hapa, na tutaona Mungu akikufungua na akiachilia muujiza usio wa kawaida juu ya maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo wakati hujazaliwa kuna kusudi ambalo Mungu, kuna mtu unanisikia hapa, naona unasinzia, na nishakwambia sio mahali pa kusinzia hapa, alafu kwa ujumbe wa namna hiyo alafu unasinzia. Isha bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio, uko hapa ukiwa hujatambua kwamba wewe umezaliwa kwa kusudi gani. Angalia huyu mtoto kabla hajazaliwa, habari inakuja kwamba katika nyumba ya Daudi atazaliwa mtoto, na huyo mtoto kazi yake ni kuchinja makuhani wanaofukiza uvumba mahali pa juu. Na leo ni wewe ambaye uko hapa.
Amen.
Hujanielewa? Nasema ni wewe ambaye uko hapa.
Amen.
Na leo inaenda kutokea kwenye maisha.
Amen.
Kila makuhani wanafukiza uvumba mahali pa juu katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, usifanikiwe, maisha yako yaharibike, usikae kwenye ndoa, usikae kwenye hiyo kazi, usifanye biashara. Hata biashara utakufanya, ukifika tu mahali fulani inaporomoka, mambo hayaendi, unakuwa mtu wa kushika hiki, unaacha hata hujafika wapi, umeacha. Nasema makuhani wote katika ukoo wako, katika familia yako, katika ulimwengu wa roho, iwe ni mizimu ya kwenu ambayo wanao operate katika hilo anga, leo ni siku yako ya kuwachinja kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona sasa umenielewa. Asante kwa kuitikia. Mnanitia nguvu jamani mnapoitikia. Haleluya.
Amina.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Nasema leo hii uko upako wa Yosia, upako ule ulioachiliwa kwa Yosia kabla hajazaliwa, hata wewe umeshaachiliwa ndani yao.
Amen.
Nasema hata wewe umeshaachiliwa ndani yao.
Amen.
Kila makuhani wanaofukiza uvumba kwenye miungu, kwenye madhabahu ya ukoo wenu, kwenye familia yenu, leo hii kila makuhani, kila wafalme kwenye hiyo familia yenu wanaofukiza uvumba, wanaposhikilia kwamba utabakia kuwa maskini, wao utabakia kuwa mtu wa shida. Nataka nikuambie leo tunaenda kushughulika, tunaenda kuingia kwenye hiyo anga. Nataka nikuambie leo tunaenda kuchinja ule utawala aliokuwa nao Yosia.